Hii ni Mtoro TV.
Hata kama mtu huyo anamuudhi Mungu na mtume, tumia maneno mazuri.
Kwa sababu
Okay, kwa nini nikitaja mwanamke? Okay, ngoja nakuuliza maswali mawili. Kwa nini ninavyotaja mwanamke uone kwamba mwanamke hastahili, ni kwamba umemdogosha Mungu? Kwa nini useme ni mwanamke? Hiyo ni colonic mentality, kwa sababu umekuwa umeprogramiwa hivyo kwamba mwanamke is the second a human being, mwanamume ndo kwanza, afu then mwanamke anafuata. Hiyo ni mentality ambayo umekuwa na kila mwanadamu yupo, and you've been programmed. When you go out of that program, watu wanaanza kuona wewe akili zako haziko sawa. Yaani kwa nini useme wewe, mimi nikizungumza kwamba mwanamke, Mwenyezi Mungu inaweza kawa ni mwanamke, uhisi kwamba amedogoshwa? Yaani wewe mwanaume unajiona ni nani?
Na hisia inayopendeza mbele ya Mungu, hisia ya furaha. Mtie mtu furaha, mfurahishe mtu. Ndio maana kumuudhi mtu ni haramu. Kumuudhi mtu ni haramu. Tena katika uharamu wa kumuudhi mtu kukawekewa mipaka kwamba namna ya kutoa maneno ya dini lazima uwe na hekima na maneno mazuri. Hata kama mtu huyo anamuudhi Mungu na mtume, tumia maneno mazuri. Duniani kuna mtu alikuwa anamzidi Firauni kwa ubaya? Firauni kaelezwa kwenye Qur'ani, kila alipoelezwa kaelezwa kwa ubaya. Lakini angalia agizo la Mungu, anamwambia Nabii Musa na Haruna, idhahaba ila firauna innahu tagha, nendeni wawili nyinyi kwa yule bwana Firaun. Huyu Firaun Mungu anamtangaza innahu tagha, hakika yeye huyu kiumbe huyu tagha, amepetuka mipaka ya Mwenyezi Mungu kabisa, yuko mbali na toa ya Mwenyezi Mungu. Lakini angalia hayo maagizo, muendeje? Faqula lahu qawlan layyina, mkifika mseme naye, mumwambie maneno laini, maneno layina, mumwambie kwa lugha laini, mseme naye kwa maneno ya busara, maneno ya hikma. Lakini Firaun, kwa nini usiseme naye kwa maneno makali? Ukifika uanze kumwambia kafiri wewe, wewe lazima motoni, wewe hufai, mtu wa motoni mkubwa wewe, mwabudu Mungu, shetani mkubwa wewe. Uislamu hautaki hivyo. Ukimwona mtu anatoa dawa namna hiyo, huyo kaenda kinyume na Qur'ani. Na bora ya mwenendo wa Mtume Muhammad ni hii Qur'an, bora ya sunna wa Mtume Muhammad ni hii Qur'ani. Kuzingatia Qur'ani ndio mwenendo mkubwa wa Mtume Muhammad. Ingekuwa pale wangefundishwa wale watu wawili kwamba nendeni, mkifika muwe wakali kweli kweli kwa shetani mkubwa huyu, malunu mkubwa huyu, amelaaniwa. Lakini wewe wampa mtu dawa alafu anza kumtukana kwanza, alafu ndo umpe dawa. Ni mwenendo wa Mtume kweli huo? Waanza kumwambia laanatullahi alaik, alafu swali wewe mshezi wewe, swali. Ataswali huyo? Ud'u ila sabili rabbika bil hikma, ud'u ila sabili rabbika, ud'u ila sabili rabbika, lingania, ud'u ila sabili rabbika, lingania, lingania, waite watu kwenye dini ya Mola wako, lakini waiteje? Bil hikma, kwa hikma kubwa, wal mau'izati hasana, na mawaidha mazuri, maneno mazuri. Ndio hapo tuchukue Firaun, ni kielelezo cha mtu kujali hisia ya mtu mwingine. Hata kama mtu sio Muislamu, usimtukane, muelekeze. Dini ni nasaha, na nasaha ni njia nzuri. Huyo Firauni mwenyewe hakuwa Muislamu, Lakini hawa Waislamu wawili tena manabii wa Mungu ambia, mkienda mseme naye maneno mazuri, maneno laini. Na wallahi hii ndio dalili ya kwamba huyu ni dai mzuri, anawalingania watu kwenye dini, afatwe asifatwe, muangalie analinganiaje. Kama ni mtu wa kuanza kuwatukana watu, kuwashutumu watu, kuwakufurisha watu, huyu haendi njia aliyoenda nayo Mtume Muhammad. Hii sio njia ya mitume.
Hii ni Mtoro TV.